Nasikia hapa watu wanatukejeli na candidate wetu, na mimi nawaambia, na mulisikia jana, Mheshimiwa Matiang'i ameconfirm kuwa ako kwa debe 2027 na sisi tuko hapo, na mimi ninawaambia bila uoga, kura ya Matiang'i huwezi iba, huwezi iba ya mwingine, iba ya Raila, iba ya Kibaki, lakini kura ya Matiang'i huwezi. Uibe kura ya Matiang'i, uibe kura ya mwingine, lakini si ya Matiang'i. Mimi nasikia wengine hapa wanasema eti wataiba. Mimi nataka nikuulize, unaibia nani? Unaibia Matiang'i? Wewe unajua Matiang'i ni nani? Matiang'i, bwana Matiang'i ni mbaya kuliko Ruto. Na huyo huwezi iba kura yake. Na si mbaya kwa ubaya. Huyo ni dangerous.
Ona, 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 kuna swali, kuna swali.
Huwezi iba kura yake.
Memba tulia, kuna swali pale.
Ruto ni muuaji lakini Matiang'i ni wasi.
Yes, sio Matiang'i si muuaji. Kama ameua ndugu yako kuja umseme hapo. Sema swali yako.
Uliza swali.
Bwana memba, memba hapa anasema kura ya Matiang'i haiwezi ibiwa, na akathibitisha ya kwamba Matiang'i ni mbaya zaidi kuliko wengine.
Yes.
Je, mbona anatushawishi sisi tukaweza kufuata huyo Matiang'i? Athibitishe, nasema ukweli. Swali lingine.
Swali lingine ilikuwa pale.
Oh, Mr. Speaker, asante sana. Oh, memba anasema ati kura ya Matiang'i iweze ibiwa. Of which hata mimi nimekubali.
Yes.
Lakini nauliza memba, hii kura ya Matiang'i yenye inaibiwa inatoka wapi? Unaiba kitu hakuna.
Swali lingine.
Swali ya mwisho. Ah, hizo kuna swali. Hebu ulize swali hiyo ni ya mwisho.
Mi ningependa kuuliza bwana memba hivi, unatuambia tuchague Matiang'i. Unasema nini kuhusu kifo cha Baby Pendo na wale watu walipatikana nyumba yao?
Asante sana. Bwana Spika, wacha niunganishe hiyo maswali nijibu kwa haraka haraka sababu ya time. Nimesema hivi, Matiang'i ndio yule hatari kuliko Ruto. Kwa sababu gani? Matiang'i hataki mchezo. Na Kenya hii huwezi pata president mwenye anataka mchezo. Kama unataka president mwenye anataka mchezo, enda Tanzania, sio Kenya. Mimi nataka niwaambie for free. Matiang'i ako na kura yake ambayo sisi tunategemea. Hii ya mlima hii 6 million. Unauliza kura gani na unaona 6 million wewe? Huyu anatuambia nini? Sisi saa hii Mheshimiwa William Ruto alikuwa na kura ya 6 million ya Mount Kenya. Ameacha. Hiyo yote imerudi kwa Matiang'i. Unauliza nini tena? Halafu mwingine ananiuliza hapa mambo ya Baby Pendo. Mheshimiwa Matiang'i alithibitisha jana akasema hakuna mtu aliua wakati alikuwa minister.
Swali ni watu watatu wamemaliza. 1, 2, 3.
Akawapea example mzuri. Akawapea example mzuri. Saa hizi kuna accidents zinafanyika Kenya daily. Hizo accidents ni Chirchir anawekewa ameua. Chirchir ndiye ako kwa barabara anaua watu na accidents. Use common sense wakati mnauliza maswali zingine. Hauwezi sema Matiang'i aliua Baby Pendo na Matiang'i never hakuua Baby Pendo. Matiang'i hajaipelekwa kotini kuua Baby Pendo. Nikimalizia Bwana Spika, na mimi nasema hapa bila uoga, sisi pia tutaiba kura kama nyinyi mnaiba. Mkisema ya Ruto mtaiba, hata sisi Matiang'i tutaiba. Na tutaweka Matiang'i hiyo kiti kwa lazima. Kama unaweka Ruto kwa lazima, sisi pia tunaweka Matiang'i kwa lazima. Na ninasema nikimalizia, kama iwapo Matiang'i atashindwa na Ruto, sisi pia tunaenda handshake. Mtu wa handshake tunaenda kufukuza. Kwani mnafikiria nyinyi pekee ndio mnajua handshake hii Kenya? Naambia Matiang'i hapa nikiwa leo, Ruto akikushinda kwa bahati mbaya, hata wewe enda asubuhi na mapema handshake. Hii mtu ya handshake tunaenda kupiga yeye teke hapo. Thank you very much.